Welcome to the making.
Naam, basi hapana mashaka tena ndani ya Foundation Families Great Production. Huyu hapa ni Baba Mirinda. Usahau kunifollow YouTube kwa jina la Baba Mirinda. Basi endelea kuungana nami, basi bonyeza kengele hapo kwa heshima kabisa, ili uweze kupata notification zetu na uwe mwanafamilia wa Baba Mirinda. Basi kama kawaida yangu nawapeleka bara Hindi. Leo na kitu gani babako tena? Leo niko na Sharuk Khan. Basi leo tutakwenda kuizungumzia picha ambayo ina umri wa miaka 37, picha ambayo anaita Koila, yaani makaa ya moto wanaita Koila. Ni kitendo ambacho Sharuk Khan aliwahi kukifanya, kitendo cha kutisha kwenye stunt yake, ambapo aliwashwa moto mwili mzima. Hata director Roshan hakuamini kile ambacho alikwenda kukifanya. Na pia bwana Sharuk Khan anasema kwamba lau angeambiwa tena arudie stanti kama hiyo, basi kamwe asingeweza kuifanya stanti kama hiyo na asingeweza kurudia. Na pia alisema katika picha ya Koila walijaribu kuweza kwenda kuitengeneza kwenye namna nyingine tofauti tofauti, baada ya staili yake ya kukimbia kwenye picha ya Dar aliocheza na Sunny Deol. Maona mambo eh? Bila kusahau pia kwenye Karan Arjun pia aliweza kukimbia, na ndipo watu wakaona sasa, hebu tumtengenezee staili nyingine bwana Sharuk Khan, bwana Roshan ambaye ndio alikuwa akiandaa bwana director Roshan. So mchezo huyu ni babake na Hrithik Roshan.
The action in Koyla,
Kitendo katika Koila, kabla sijaanza kufanya kuact, kuna picha ambazo nilishiriki, chochote ambacho kinaendeshwa, nilipoweza kukimbia kwenye picha ya Dar.
action in Koyla मेरा एक सुपरस्टिशन है। तो वो फिल्म बहुत बड़ी भागा, उसके बाद मैं Karan अर्जुन में कहा मैं भागता
Baada ya hapo Salman Khan aliniambia kwamba pia kwenye Karan Arjun umeweza kufanya vizuri, na akaingia kwenye picha ya Dilwale Dulhania Jayenge.
लड़की के पीछे भागता, वो trend
Filamu hizi zote niliweza kutrendi kwa ajili ya kubag, yani kukimbia. Maona Sharuk Khan akiwa anahojiwa live na madirekta mbalimbali, na ni picha ambayo aliwahi kufanya action kuliko.
Shahrukh is a very daring.
Sharuk Khan mwenyewe ni mtu jasiri, bwana Rakesh Roshan, mtu ambaye alitengeneza Koila.
The climax. I went and narrated what I
Nilikwenda nikamwambia, nikasema hivi ndivyo nilivyofikiria, lakini naweza kufanya ikiwa tutaweza kupata kitu.
do if you.
एक शॉट मैंने
Na basi wakati akaweza kumwambia kabla ya kuweza kushooting,
पर मैंने और मैं भागा हूँ।
na mimi niweza kukimbia.
When I saw him running,
Niliweza kumuona kukimbia,
I literally got scared.
niliogopa sana.
Not one take, he gave 6 retakes.
Anasema kwamba hakuweza kurusha hatua moja, bali ni hatua 6.
पूछ रहे थे कैसे किया भागा, तो कि जब कैमरा में ऐसा नहीं बोल सकता, जब इंसान के पीछे आग लगती है तो बहुत तेज भागता है।
Anasema nilikimbia, hata nilifanya hivyo, na ambacho nilichoweza kukifanya zaidi ni kufunga macho yangu. Na kweli utani huu nilikuwa nikiufanya nikiwa nimefumba macho yangu. Bwana Sharuk Khan alikuwa anasema naweza kufanya utani huu kwamba nafunga macho yangu tu mwenyewe direct.
With my eyes open while doing it. Thank you, Koyla.
Asante Koila. Hili ndilo tukio pasina stanti, bwana Sharuk Khan kwenye picha Koila.
So there were a couple of dangerous shots in the film,
Kabla kuweza kuingia kwenye kushooting kitendo cha hatari,
and if somebody wants to tell me to do them again, I will not do them.
Action
ni kwamba mtu angeweza kuniambia nirudie, nisingeweza kufanya.
कोई लोग ने काफी
Biku Verma na pia alikuwa ni mtengenezaji.
जो काफी
Ni kitendo ambacho ni cha ajabu sana bwana Sharuk Khan akifanya.
It's phenomenal.
Matendo haya hayakuwa sio ya kawaida katika picha Sharuk Khan ambazo aliwahi kucheza.
We have gone to Arunachal Pradesh, accessible place,
Tumeenda Arunachal Pradesh, mahali ambapo pafikiki.
From
Kutoka huko Goti tulikwenda ndani na gari, tuliendesha gari kwa saa 17 kufika huko Tawang.
not knowing, he drove for 70 Tawang, is just two
Ni kilomita 2 tu kutoka huko China.
at 4 o'clock.
Jua ambapo lilikuwa limeweza kuchomoza, tulikuwa tukiamka asubuhi mida ya saa 4 asubuhi na tukawa tayari mida ya saa 5 tumefanya.
So we used to get up in the
Bwana Rakesh
and he used to
alikuwa akiamka saa 4:30.
go and knock
Alikuwa akienda kugonga mlango.
Can happen. It's your worst nightmare. If Mr.
Ilikuwa ni kama ndoto.
Rakesh to go.
Nashtuka asubuhi.
And
Bwana Rakesh alikuwa amekuja hapa, na ndivyo muda ulikuwa kupumzika, ndivyo ulivyokuwa hivi huko Tawang. Bila kusahau pia dingi la Kinyambis Bwana Amrish Puri.
Only one location. We have different locations
Ni kwamba tulikuwa tuna location moja.
All the weird places that I can think of.
Maneno yote yalikuwa ni ajabu ambayo usingeweza kufikiria. Mwanamama Madhuri Dixit. Hapa ndipo ambapo walipoimba nyimbo ya Tani Hai Tani Hai na paka balaa ambapo walipowakumba katika picha ya Koila.
overall, I think what comes through in this film,
Kiujumla nadhani kwamba moja kwa moja kutoka katika filamu ya Koila ni vitendo vikubwa, action kubwa.
action, the big, really huge frame to show how he,
Inamaanisha ni kubwa zaidi. Ni kama ni frame unaweza kukuonesha ni kubwa kiasi gani.
yeah, this big.
Hivi ndivyo filamu hii ilikuwa ni kubwa sana, na Shah Rukh Khan alifanya action mingi kuliko Bwana Rakesh.
The
in Tawang.
Utayarishaji huko Tawang ilikuwa ni eneo gumu sana Bwana Rakesh.
Difficult shooting.
Ni sehemu ambayo ilikuwa tunashoot ni kwa ugumu sana.
We
Lakini basi sisi sote kwa muungano tulifanya vizuri takriban masaa 8, na mwisho wake baadaye tukaanza kufurahia.
evenings has with their guitars and
After we came back, we were, I
Baada ya sisi kuweza kurudi kwa shooting,
think we still missed working.
nifikiri kwamba bado tutaendelea kufanya kazi,
I really missed those.
ni kwamba nitaweza kumisi nyakati za mazingira mazuri. Wakawa naimba na kabila la watu wa Tawang.
It was great and we had it was
Mazingira yalikuwa mazuri, watu walikuwa wazuri, tulikuwa tuna furaha.
He was so young and bubbly and
Ni kwamba bado sisi ni vijana tumejaa nguvu.
it was.
Ilikuwa ni vizuri kufanya sisi.
This is my third film with Craft and
Hii ni filamu yangu tangu Bwana Rakesh ambaye aliweza kuniandalia, ambaye aliweza kujitokeza.
across of his work director with.
Bwana Rakesh ndiye mkurugenzi ambaye alipangilia mpangilio wote na alikuwa anafanya kazi naye. Pia John Lever anasema kwamba nilifanya kazi za ndani kwenye nyumba.
Hard work वो तो हमसे इतना काम
Nijitahidi sana kufanya kazi katika nyumba.
His pit pat with his
Nadhani kwamba Bwana John Lever alicheza katika kipande chake vyema.
We just get cracking and we get to work.
I found out he was very young at heart.
He's a bit of a tyrant, you could say.
He's a dude.
Hii ni Koila. Ni Koila tena. Usisahau kufollow YouTube kwa jina la Baba Mirinda.
My job is to make a good
Kazi yangu kutengeneza filamu nzuri.
make a success
Siwezi kutengeneza filamu ambayo sio iliyokuwa kwenye kiwango kwenye msisimko.
good film also.
Filamu nzuri pia hiyo ninachohisi mimi naweza kuifanya.
I'm not made,
Sisemi kwamba ndivyo inavyokuwa, lakini kama mkurugenzi naweza kutengeneza filamu watu wanaosema kwamba kuna huruma ndani yake, wanaposema picha zangu ziko vizuri,
but I one film. I feel satisfied.
Film कैसी हो?
basi anasema kwamba subirini kwenye ukumbi hivi karibuni. Picha gani?
Koila.
Koila. Asante sana wale mafansi wa Baba Mirinda movie Swahili ni kupitia 0787033625. Hii ilikuwa ni behind the scene ya picha ya Koila. Shah Rukh Khan alifanya kitendo cha kutisha sana, kitendo cha kutisha. Hata mwenyewe alipoambiwa harudie, aliogopa sana na anasema hawezi kurudia. Na ni picha ambayo Bwana Rakesh Roshan alitaka aigize baada ya vitendo ambavyo vilikuwa kwenye picha kadhaa ambavyo alikuwa akionyesha namna ambavyo alikuwa akiwa anakimbia, ikiwa kwenye picha ya Darr ambayo alicheza na Bwana Sunny Deol, na bila kusahau pia kwenye ile picha ya Dilwale Dulhania Le Jayenge kwa vitendo vya kukimbia, kwa alipata nafasi kwa staili ya kukimbia, na hapa ambapo waliamua kumtengenezea stunti akiwa anakimbia na moto. Koila, makaa ya moto, Koila. Nami nikwambie usahau kunifollow ndani ya Instagram kwa jina la Baba Mirinda iMovie Swahili, bila kusahau pia TikTok kwa jina la Baba Mirinda, usahau pia FB kwa jina la Baba Mirinda. Usahau kunifollow hapo ndani ya peji yangu ya Baba Mirinda na peji mbalimbali. Usahau kubonyeza kengele hapo chini ya notification ili ujipatie video zangu mpya kabisa ambazo nazitayarisha. Pia teremsha comment yako hapo kwamba unataka filamu gani nikuletee kutoka ndani ya bara la India ambayo inaweza kipindi hicho ilikuwa imekubamba sana.
Usikose video zetu zingine za mastaa na stori na mambo kibao. Endelea kutembelea ndani ya mitandao yetu ya kijamii, usiache kufollow popote pale ulipo. Sogea karibu, uendelee kujipatia burudani safi na yatambue yale ambayo ulikuwa uyatambui. Kwenye maiki alikuwa ni Baba Mirinda, the King Crazy Man Love the Conquer Man the Power Man, Baba wa Soliso. Tukutane tena katika video zingine za Behind the Scene na matukio ya kutisha ya wasanii wa Bollywood.